Kwa miaka na mikaka sasa, kilio cha mashujaa wa Mau Mau kimekuwa moja, nacho ni haki kutendeka kutokana na mateso waliyoyapitia zaidi ya miaka 50 iliyopita chini ya mikono ya mbeberu. Lakini katika kusikizwa kwa kesi hii katika mahakama kuu ya Uingereza, ambapo watano hao wamefika kuwasilisha wenzao, ni kana kwamba serikali ya Uingereza ina nia ya kuitupa nje kesi hii kwa kudai kuwa ilihamisha wajibu wote kwa serikali ya Kenya ilipochukua hatamu za uongozi katika mwaka wa 1963, na huenda hata mashahidi katika kesi hii ni wakongwe, hawakumbuki yote yaliyojiri wakati huo. Nduko Mutua, Paulo Nzili, Wambugu Wanyingi na Jane Muthoni, wote kati ya miaka 70 na 80 wamesafiri kwa umbali wa maili 4,000 kuwasili hapa. Gitu wa Kahengeri akizungumza kwa niaba yao alisema haja yao tu ni haki.
For over 50 years, we have been without justice. The British colonial administration did a lot of tortures of all the sorts in our country. And when they left, they left us in the wild. But today, we have come to England to seek justice.
Walinyimwa chakula, kupokea vichapo vya mbwa, mateso yasiyostahili kwa binadamu na mengine mengi kama walivyoeleza.
Some of these people are castrated. They can tell you if you ask them. And that a lady was sexually abused at that time. A hot water bottle was inserted into her private parts. This kind of inhuman, barbaric actions were committed by the colonial regime.
Mawakili kutoka Kenya wanatumai kuwa awamu hii watafanikiwa katika ari yao ya kupata haki kwa maelfu ya waliodhulumiwa nyakati hizo za ukoloni. Carol Nderi, KTN Leo Jumamosi.